Ngare, kijito cha maji ya uzima.
Kanisa la Mungu, amen. Tuna somo linalozungumza habari ya ushirika na Mungu. Ushirika na Mungu. Wale wanaoandika waandike haraka haraka, na kwa sababu tuna mambo mengi, nasikia tu rohoni tusikae sana kwenye neno. Jioni tutakaa sana kwenye neno na maombi na maombezi, lakini kwa sababu nimesikia kuna harambee, si kama nimeambiwa na watumishi, lakini nimesikia tu. Kwa hiyo nitafundisha kwa dakika kadhaa, alafu tutafanya maombi hapa, alafu tukutane jioni. Sema amen, watu wa Bwana. Tuna nguvu ya ushirika kati ya mtu na Mungu wake. Ndio somo tulilo nalo, ushirika wa mtu na Mungu. Fahari ya Mkristo sio ushirika na mchungaji. Fahari ya Mkristo sio ushirika na dini. Fahari ya Mkristo sio ushirika na dhehebu lake. Fahari ya Mkristo sio ushirika na kabila lake. No. Fahari ya Mkristo ni ushirika wake na Mungu wake. Sema amen, watu wa Bwana. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23 ndio mstari tuliusoma. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Huo ndio mstari mama ambao tulianza nao. Lakini kule kwenye Kutoka sura ya 33 mstari wa 15, Musa anasema, Baba, uso wako usipokwenda nasi, usituchukue kutoka hapa. Manake nini? Anaona thamani ya ushirika wake na Mungu wake. Ni maombi ya mtu, anatamani Mungu aongozane naye. Sema amen, watu wa Bwana. Tulikuwa kwenye kanuni au mambo yatakayotufanya tuwe karibu na Mungu. Na tumezungumza mambo mawili tu. Jambo la kwanza ambalo tumezungumza ni maisha ya utakaso. Ili Mungu akufurahie ni maisha matakatifu. Sema amen, watu wa Bwana. Jambo la kwanza ambalo tumelizungumza kuhusu ushirika na Mungu ni utakatifu. Ishi maisha manini wapendwa? Matakatifu. Unataka Mungu aongozane nawe, ishi maisha matakatifu. Kuna wazazi wanatamani wawe na. Mimi nilifika mahali siku moja, nilikuwa huku na njara huku Rombo juu huko nahubiri Injili. Mama mmoja alilia sana. Yule mama alikuwa mwisho kabisa kule, alilia sana yule mama. Lakini baadaye akaja ofisini tukakaa, yule mama akaniambia, mtumishi wa Mungu, nalia sana mwanangu. Na umri kama anaenda nimuite mama au bibi. Akaniambia kuna mwanamke mwenzetu ana mtoto kama wewe anahubiri Injili. Mimi nina watoto 7, wote ni makahaba, wote ni wavuta bangi, ni wavuta unga. Lakini Roho Mtakatifu akanishuhudia akaniambia, muulize huyu mama, na yeye ni mcha Mungu. Nikamuuliza mama, na wewe? Mimi mtumishi sijaokoka, lakini kamwambia hiyo ndio shida. Wewe unataka watoto wawe wacha Mungu wakati wewe mwenyewe sio nini? Sio mcha Mungu. Jamani, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachofanyeje? Atakachovuna. Unataka watoto wawe wacha Mungu wakati wewe mwenyewe. Familia moja inaniita inaniambia, mtumishi, ombe huyu kijana. Huyu kijana analala ba. Roho Mtakatifu akaniambia analala ba, analewa sana. Roho Mtakatifu akaniambia waulize na wao hawanywi. Nikawauliza. Kamwambia baba na mama nyie hamunywi? Akasema sisi tunakunywa lakini mtumishi hatulali ba. Yule kijana alikuwepo akasema, mtumishi, kama swala ni kulala ba, basi waambie wazazi wangu nitakuwa nanunua pombe na kunywa nyumbani. Au nakunywa tu narudi nyumbani. Wewe unataka mcha Mungu wakati wewe mwenyewe cha pombe wa kutupwa. Wewe unataka watoto wawe watakatifu wakati wewe mwenyewe kilanga, huna utulivu kwenye nyumba mpaka watoto wanajua. Mwangalie jirani yako mwambie nakuvumilia tu lakini nasikiaga mambo yako. Mwangalie jirani yako mwambie nasikiaga tu, nakujua wewe nakujua. Acha tu nisikwambie. Sema amen. Na ukiona mtu akuangalie ujue ni yeye, ni kweli kabisa yani.
Sema amen. Mungu akuweke mbali na dhambi katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen watu wa Bwana. Na nikuhakikishie hili jambo kwamba hukuumbiwa dhambi. Hakuna mtu aliyeumbiwa pombe. Hakuna mtu aliyeumbiwa ulevi. Si kama niliwaeleza kule mtaa ule tulioingia kule, nikamwambia watu wengi wanafikiri pombe, wanafikiri ni kitu tu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida, ni kitu cha kimadhabahu kabisa. Mimi nishafuatilia kwenye hii milima, ni kitu cha kimadhabahu kabisa, yani cha miungu kwenye milima ya Kilimanjaro na maeneo mengine yote. Ukiwakuta watu kuna lidhambi. Okay, kule kwetu nimesema uchawi sana, ni kitu cha kimadhabahu kabisa. Na ndio maana kuna magani pengine mimi sijitambulishi, kwa sababu ukijitambulisha watu hawaamini kama na mkoa fulani unaweza ukainua wahubiri. Wanahisi kama mchawi mchawi fulani hivi. Ni kitu cha kimadhabahu. Waulize babu zako, walikunywa pombe alafu wakaitambikia, wakaichanganya na maziwa, alafu wakaimwaga kwenye makaburi, wakaimwaga kwenye madhabahu za kwao. Unaona ni kitu cha kawaida. Wewe fikiri watu wamekunywa pombe wakaichanganya na vitu fulani, alafu wakainenea, alafu wakaimwaga kwenye makaburi ya mababu zao. Wewe unafikiri utasalimika hivi hivi bila Mungu? Hausalimiki. Ndio maana wazazi wanakunywa, watoto wanakunywa. Asubuhi unakuta watu wameelewa, wako hoi, wako chapali. Hebu muulize jirani yako, mwambie umelalia wapi wewe jana kuamkia leo. Muulize tu kimoyomoyo, mwambie umelalia wapi wewe jana kuamkia leo rafiki. Mungu alirehemu kanisa. Amen watu wa Bwana. Hakuna kitu kinamaliza hela kama pombe. Niwaambie tu ukweli. Hakuna kitu kinamaliza hela kama dhambi. Wale waliokuwepo hapa niwaeleza kwamba mlango mkubwa wa kupigwa sisi ni dhambi. Sema amen watu wa Bwana. Jambo la pili tulilolizungumza ambalo litatusogeza karibu na Mungu ni kusamehe na kuachilia. Sema kusamehe na kuachilia. Sema tena kusamehe na kuachilia. Nimezungumza mambo kadha wa kadha kwenye kusamehe, lakini jana tumeanza namna nzuri ya kusamehe, yani mambo au maarifa au kanuni au njia zitakazokusaidia kusamehe. Sema amen watu wa Bwana. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia usamehe na kuachilia. Jambo la kwanza jana nilisema hivi, tunasamehe kwa sababu kila mtu ana madhaifu yake. Sema amen watu wa Bwana. Kila mtu ana nini? Ana madhaifu yake. Acha kumng'ang'ania mume sana. Acha kumng'ang'ania mke sana. Acha kung'ang'ania viongozi sana. Acha kung'ang'ania washarika sana. Kila mtu ana madhaifu yake. Acha kulaumu watoto sana. Msihukumu, msije mkafanyaje? Mkahukumiwa. Kwa sababu hukumu mnayohukumu ndiyo mtakayofanyeje? Mtakayohukumiwa. Kipimo utakachopima ndicho utakachofanyeje? Utakachopimiwa. Mbona wakitazama kibanzi ndani ya jicho la ndugu yako, wakati kwenye jicho lako kuna boriti? Mnafiki wewe. Ondoa boriti yako kwanza, ndipo ukondoe kibanzi kwenye jicho la nani? La ndugu yako. Hebu waje, hebu njoni vijana watatu kwa haraka haraka wanangu huku. Changamkeni basi, watatu njoni. Kaa hapa, angalia kule. Angalia kule. Mbona hutaki ninakokupeleka? Angalia, muangalie pale kisogoni. Muangalie naye pale kisogoni. Wanne aje haraka haraka. Njoo nawe, njoo kwa haraka. Sasa hawa, huu ndio mwendo wa maisha ya Wakristo. Yaani kila mtu anaona acha kugeuka wewe. We kabila gani? Kila mtu anaona kisogo cha nani? Cha mwenzake.
Huyu hapa akimtazama huyu, sasa jamaa ana kakichogo. Wakati huo huo yeye hafanyije? Hajioni. Na huyu hapa naye anasema jamaa ana kakubwa kubwa. Huyu naye hajioni, na huyu naye hapa wa hapa naye anasema jamaa ana ndonga. Huyu hapa naye hajioni, na mimi nikikaa hapa naona ana bonge la chogoo, na mimi hapa kuna wa nyuma yangu naye anaona nina mzinga. Haya ndio maisha ya Wakristo wengi haya. Kila mtu anaona udhaifu wa mwenzake, ila yeye haone udhaifu wa kwake. Na hapa ndipo kanisa linapokufa hapa. Ukishakuta watu kila mtu anaona udhaifu wa mwenzake, hakuna mtu atajishusha, hakuna mtu atashuka, hakuna mtu ataomba msamaha, hakuna mtu atasema hapa ni mimi nimekosea. Kila mtu atajiona yuko salama, ni mkamilifu, yani hana madhaifu, ila madhaifu yako kwa mtu mwingine. Wakati unaona madhaifu ya kwako na wengine wanaona ya kwako. Mungu atupe kusamehena katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen watu wa Bwana. Mungu akupe kusamehe. Jana nilizungumza hapa nikasema kama Mungu angetutafuta na akatafuta wakamilifu, inawezekana leo tusingeingia hapa ndani. Yaani angesema mkamilifu aingie kanisani kesho, inawezekana tungeuawa wote usiku. Sijajua nani angebaki. Ni karibu kila mtu ana madhaifu ya kwake. Na ndio maana kabla hujaangalia madhaifu ya watu, jichunguze madhaifu ya kwako. Tafuta ya kwako kwanza uyajue. Usipojua ya kwako utalaumu watu mpaka utaenda motoni. Na kuna watu wataenda motoni kwa sababu ya kuangalia tu madhaifu ya watu. Hakuna mkamilifu kwenye hili kanisa. Yesu anasema mkamilifu ni Mungu peke yake. Baba akupe neema ya kusamehe katika jina la Yesu aliye hai. Pigia Yesu makofi watu wa Bwana. Hebu mwangalie mwenzako tena kama jana, mwambie najuaga madhaifu yako wewe. Mwambie tunakuvumilia tu hapa ibadani. Wewe tunakujua. Wewe hujui tu, lakini hapa ndani kuna watu wakikaa wanawaza tu kukwaza watu, wanawaza tu kuumiza watu, wanawaza tu kujeruhi watu. Halafu mtu anajeruhi, mtu anatoka, halafu anasema nimempa dawa yake. Si unaona hata hajaja kanisani. We. Mwambie mwenzako, we acha kutufukuzia watu wewe. We. Nimempa. Katoka haoni saa hii haimbi kwaya. Mungu akunyoshe katika jina la Yesu aliye hai. Sema ameni watu wa Bwana. Mwangalie mwenzako, mwambie acha kunifukuza wewe. Na mimi nakuombea, hata wakikuonea, hata wakikusema, hata wakikukwaza kwenye hii madhabahu usitoke katika jina la Yesu aliye hai. Sema ameni watu wa Bwana. Kwenye hii madhabahu usitoke katika jina la Yesu aliye hai. Endelea kukomaa kwenye hii madhabahu. Hata wakikusema mabaya, kaa na Bwana. Hata wakikukwaza, samehe. Endelea kuimba kwenye hiyo kwaya. Usitoke kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikie makofi kwa ajili ya Bwana. Sema amen watu wa Bwana. Kila mtu ana madhaifu yake. Sema amen watu wa Bwana. Mwambie mwenzako tunavumiliana tu, tunavumiliana. Ndio tunakujua wewe ni shida hata ukiongea tu. Yaani kuna watu ukiwapa tu sekunde 30 tu za kuongea shaumiza mtu. Wewe hujawahi kuona mtu akiingia kwenye kikao, kikao kinavurugika. Siku hayupo kwenye kikao ndio unaona afadhali. Mpaka watu wanasema afadhali fulani hayupo. Alafu unajiona mtakatifu sana kila unachoongea, yani wewe ni kama malaika. Hapa duniani hakuna cha malaika. Hapa wote ni wanadamu, wote tuna madhaifu. Ni neema ya Mungu tu inatubeba katika jina la Yesu aliye hai.
Sema amen watu wa Bwana. Jambo la pili niseme hivi, si mtu bali ni roho ya shetani ndani ya mtu ndio inayokukwaza. Sasa waombaji tu ndio wataelewa kwamba ukishajua mtu anakukwaza, sio yeye anayekukwaza, ila ni roho ya shetani ndani yake ndio inayokukwaza. Ile roho ya makwazo ikiondoka, mtu anakuwa mtakatifu. Sema amen watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Mungu. Jambo la tatu ili tuombe hapa. Jambo la tatu, andika hivi: thamani. Sasa wanaoandika sijajua kama wapo, nasema tu andika wakati sioni wanaoandika. Thamani yako haipo kwa watu. Thamani yako haipo kwa nani wapendwa? Kwa watu. Na watu wanatafuta thamani kwa watu, haipo kwa watu. Angalia Isaya anachozungumza, Isaya 43:4. Isaya 43:4. Ngoja nikuwekee andiko. Thamani yako haipo kwa watu. Ukijua hiki wewe unasamehe tu. Nasamehe tu. Nasamehe tu. Kwa kuwa wewe ni wa thamani na wa kuheshimiwa machoni pangu. Huyu ni Mungu. Nami kwa kuwa ninakupenda, nitatoa watu badala yako na mataifa badala ya maisha yako na makabila kwa ajili ya maisha yako, kwa kuwa wewe ni wa thamani machoni pangu. Sio machoni, sio wa thamani machoni pa watu. Hiki ndicho kinachokusababisha wewe ubebe watu. Maana unafikiri kila mtu atakuona wa thamani. Thamani yako haiko kwa watu, thamani yako iko kwa Mungu. Watu hawa unaweza ukawatendea unachoweza kutendea. Kata kichwa chako wachemshie uwape. Utasikia tu anasema kimbele mbele kajiua mwenyewe. Wewe wajui watu, mimi watu nawajua. Thamani yako hata ungefanyaje, thamani ya wewe haiko kwa watu, thamani ya wewe iko kwa Mungu. Sema amen watu wa Bwana. Huwa nawaambia watu kwamba mimi na wewe ni bidhaa. Sasa bidhaa na bidhaa waga zinashindana. Kila bidhaa inataka ijione yenyewe ndio ya thamani sana. Yaani mimi ngano, mimi nikipika maandazi wateja wangu wanayapenda sana. Ngano nyingine inasema wewe ngano wewe, maandazi yako yanakuwa kama yanaunga. Mimi ngano, mimi nikipikwa maandazi yangu ni malaini, ya kwako ni magumu. Kwa wewe na mimi ni bidhaa. Kwa wewe hata ukisipoona thamani ya mimi bidhaa, lakini aliyenitengeneza mimi bidhaa anajua thamani yake. Sema amen watu wa Bwana. Sema amen watu wa Bwana. Thamani ya wewe haipo kwa mtu. Thamani ya wewe ipo kwa Mungu aliye. Na ndio maana kuna mtu anaweza akazaa watoto alafu akawatelekeza. Anakula maisha na makahaba kule, watoto wamewatupa kule. Sasa kuwatupa kule haisababishi wale watoto Mungu asiwatetee. Angalia hata wale watoto waliotelekezwa ndio ambao Mungu amesimama nao mpaka wamesoma, mpaka wamemaliza kivyo vyote, mpaka wamefika mbali. Na mimi nasema hata kama umetelekezwa, hata kama umetemewa mate, hata kama umetupwa mbali, wewe Mungu atakutetea tu katika jina la Yesu aliye hai. Sema ameni watu wa Bwana. Baba atakupigania katika jina la Yesu aliye hai. Anayejua thamani yako hata kuacha katika jina la Yesu aliye hai. Anayejua thamani yako kuna siku tu atakutambulisha katika jina la Yesu aliye hai. Nisikie makofi kwa ajili ya Bwana. Sema amen watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Bwana. Kukosa thamani mbele za watu. Mimi kinachonisumbua ni kupata thamani mbele za Mungu. Sema amen watu wa Bwana. Hicho ndio cha msingi tu. Mimi sihangaiki na watu. Sababu watu unaweza ukawahudumia na ukawasaidia, lakini wasione msaada wako, wasione thamani ya kuwasaidia kwako. Lakini nakuhakikishia, fanya kwa ajili ya Bwana. Mungu anaheshimu unachokifanya. Mungu anakuthamini. Na kwa sababu Mungu anakuthamini, hata kama kuna mtu anakukwaza, achana naye. Dili na anayekuthamini katika jina la Yesu aliye hai. Dili na Mungu anayekuthamini katika jina la Yesu aliye hai. Baba akupe thamani ya kwako kwa jina. Pigia Yesu makofi watu wa Bwana.
Sema amen watu wa Bwana. Kwani Wayahudi walifanyaje? Walisema asulubiwe, hatumtaki. Asulubiwe. Toa Baraba, muuaji. Sulubisha Yesu. Maana hawakuona thamani kwake. Yesu akanyamaza kimya. Sema okay, hakuna shida. Akadili na Mungu. Asulubiwe. Watu wanaweza wakasema usulubiwe tu, huna thamani kwao. Lakini nakuhakikishia kama Mungu yuko upande kwako, kuna siku tu watakuona umeinuka mahali kwa nguvu kubwa katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen watu wa Bwana. Asulubiwe. Na wakamsulubisha. Na walipomsulubisha wakafikiri wamemmaliza. Watu wanaweza wakakusulubisha wanavyotaka, wakiona kama hauna thamani. Wakafanya wanavyotaka na wakakumaliza, wakasema tumemmaliza. Wewe hujui tu, mvue mtu nguo, mtukane mtu unavyomtukana, mdhalilishe unavyomdhalilisha. Lakini kadiri unavyomdhalilisha wewe hujui tu, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho unamuongezea daraja katika jina la Yesu aliye hai. Unamuongezea thamani katika jina la Yesu aliye hai. Walipomwangika Yesu wakafikiri wamemaliza, wakaona sio wa thamani. Yesu akasema, Mungu akasema huyu hawezi kukaa kaburini siku tatu, ametoka mwanaume tena ametoka wa ajabu zaidi kuliko alivyokuwa mwanzoni. Wakati mwingine acha makwazo yaje, acha watu wakuondoe thamani ili thamani yako iongezeke katika jina la Yesu aliye hai. Sijasikia amina kwa ajili ya Bwana. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo la mwisho ili usimame tuombe. Jambo la mwisho, jambo la nne ambalo litakusaidia wewe usamehe kirahisi. Si kila mtu atakupenda au atakukubali. Si kila mtu atakupenda au atakukubali. Itakuwa linafanana na hilo la kwanza. Si kila mtu atakupenda. Hata ufanyeje, yani chini ya juu, si kila mtu atakupenda. Hata wawepo watu 20 wasaidie hela zao, lakini kuna watakaopatikana tu wa kukuchukia. Na watu unawaambia, hata wale ambao ni wazee wa kanisa tu, tufanye tu nani ya kawaida ya wazee wa kanisa. Kule kwetu sijajua kama huku mnachagua mnateuliwa, lakini tunachaguana, kura zinapigwa. Fikiri wale wale watu wa jumuiya yako unaowaongoza, wanapatikana wanaosema ndio, alafu wanapatikana wanaosema hapana, hatumtaki. Ile ni lugha ya kwamba popote unakaposimama kuna watu wanaokukubali na kuna watu hawakukubali kabisa. Sasa wewe kinachokuumiza ni watu wasiokukubali. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Unadili na maelfu ya watu, unadili na watu wasiokukubali badala ya kudili na wachache ambao wanakukubali. Watu wengi sana hawajasamehe mpaka leo, wanatembea na majeraha. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu hawakubali ndani ya kanisa. Si kila mtu. Yesu aliponya watoto wao. Yesu alifungua maisha yao. Yesu aliondoa kila kifungo kwenye maisha yao. Lakini saa ilifika tena, wakati anapanda Yerusalemu wakatandika na nguo, wakasema hosana, hosana, mbarikiwe ajaye kwa jina la Bwana. Mungu mkuu amekuja kwetu. Wakaimba. Wakati umefika, wakagawanyika, wakasema asulubiwe, asulubiwe. Kwa usishangae watu kusema usulubiwe, ni wale ambao hawakupendi na hawakukubali. Usilazimishe kukubalika kwa watu ambao hawakukubali, utazidi kuumia. Na ndio maana wakati mwingine pia usilazimishe kupendwa na mtu asiyekupenda, wewe utaumia zaidi kuliko yeye. Saa zote tafuta wanaokupenda, hata kama ni wawili wanaokutia moyo, hata kama ni wawili wanaokukubali, songa nao mbele katika jina la Yesu aliye hai. Sijasikia amina kwa ajili ya Bwana. Sijasikia amina kwa ajili ya Bwana. Hata uwe wapi, kuna watu watakukubali, kuna watu watakukataa. Hata mimi niko hapa, kuna watu sasa wananikubali, lakini kuna wengine hawanikubali. Hicho mimi hakinisumbui. Mimi kinachonisumbua ni akina nani wananikubali. Hao nashikana nao na safari yangu inaendelea. Hawa ambao hawanikubali hawa waendelee na kutokunikubali wao, lakini mimi nadili na hawa. Moyo wangu ni mweupe na safari yangu haitacheleweshwa na mtu yoyote asiyenikubali. Baba akupe neema ya kusonga mbele katika jina la Yesu aliye hai. Baba akupe neema ya kusamehe katika jina la Yesu aliye hai. Wasiokukubali achana nao, wanaokukubali songa nao mbele katika jina la Yesu aliye hai. Na kuombea moyo wa kusamehe katika jina la Yesu aliye hai.
Na kuombea moyo wa kukaa karibu na Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Mtu yoyote asikupunguzie mwendo kwa jina. Pigia Yesu makofi watu wa Bwana. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Wewe mikono sio ya kwako hiyo. Sema amen watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Bwana. Mimi nasamehe kila mtu kwa sababu si kila mtu ananikubali. Kuna watu kabisa hawakupendi, wangetamani hata hapa kanisani usiingie. Kuna watu wangetamani kabisa wasikuone, hawana uwezo tu wa kukuzuia, lakini kuna watu wangetamani usiingie hata hapa ndani. Nikimwona mimi nasikia kichefuchefu, nasikia hasira. Anakula kwako. Mwangalie jirani yako, mwambie nakula kwako wewe. Sema amen. Hii ndio shida ya kanisa. Simpendi kabisa. Mtu anakukimbia kabisa, benchi ulilokaa anaenda kukaa benchi lingine. Yaani unaona wazi wazi kabisa. Kuna wengine ni sio vikificho, ni wazi wazi kabisa. Akikuangalia tu, akikukata jicho tu, upako wote unakuishia. Pozi ya ibada yote inaisha. Mimi nasema wakasirike, wafanyeje, utaendelea kuwepo katika jina la Yesu aliye hai. Sema ameni watu wa Bwana. Nasema wakasirike, wakuchukie, hauko hapa kwa ajili ya watu. Waambie niko hapa kwa ajili ya Bwana. Kama unaimba kwa ajili ya watu utaondoka. Kama unaimba kwa ajili ya mchungaji utaondoka. Kama uko hapa kwa ajili ya wazee wa kanisa utaondoka. Lakini kama uko hapa kwa ajili ya Bwana utaendelea kuwepo kwa jina. Nisikie makofi kwa ajili ya Jehova Nisi. Ongeza makofi tena kwa ajili ya Bwana. Mwangalie jirani yako, mwambie endelea kuchonga sana, endelea kuchonga sana. Mwambie nipo sana, mwambie nipo tu, nipo bado sana. Ukiona kuangalia ujue ndio mchai wako namba 1 huyo. Sema amen watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Bwana. Si kila mtu atakukubali, si kila mtu atakupenda. Hata wazazi tu unaweza ukaona tu kuna watoto wanawapenda na kuna watoto hawapendi. Na watoto wengi wamekufa moyo kwa sababu tu wazazi wao wamewabagua. Wewe unafikiri unachukiwa bure? Wewe unachukiwa kwa sababu Mungu inawezekana amekupa kikubwa. Wewe angalia wazazi wengi sana, wale watoto ambao ni wasumbufu kwenda shule wanakatia tamaa haraka sana. Anasema liache, liacheni litajua mwenyewe. Shetani ni mjanja. Akishajua huyu mtoto atakuwa mbunge, atakuwa waziri mkuu, atakuwa rais, atakuwa mkuu wa mkoa mahali fulani, maana yake huyu ni heshima ya familia. Anatengeneza bifu, anatengeneza ajenda ambayo baba atamchukia na mama atamchukia, hata wa kumuombea hakuna, kila mtu hataki kumuona, ndugu wamemkasirikia, wamemtenga. Kumbe ndiye aliyebebeshwa kitu kikubwa cha kifamilia. Mungu tu akupe macho ya rohoni. Kuna watu utawachukia, kumbe ndio waliobeba hatima yako. Kuna watu utawachukia, kumbe ndio waliobeba kesho yako. Kuna watu utachukia, kumbe ndio waliobeba utambulisho wako wa kesho. Baba akupe neema ya kuwapenda watu katika jina la Yesu aliye hai. Baba akupe neema ya kuwasamehe wote katika jina la Yesu aliye hai. Sijasikia ameni kwa ajili ya Bwana. Ngoja jambo la mwisho hapo, usimame. Ufanyalo ninafanya, nifanyalo ninafanya kwa sababu ya Bwana. Sema amen watu wa Bwana. Nifanyalo ninafanya kwa sababu ya nani? Ya Bwana. Chochote ninachokifanya ninafanya kwa sababu ya Bwana. Wagalatia sura ya 6:9 anasema tena tusichoke katika kutenda wema, kwa sababu tutavuna kwa wakati tusipofanyaje? Tusipozimia. Kwenye Wagalatia 6:7 anasema Mungu hazihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachofanyaje? Atakachovuna. Usiache kutenda wema kwa sababu ya wabaya. Kisa umemtendea mtu wema amekurudishia mabaya. Leo hutaki kutenda wema, unajikwamisha mwenyewe. Halafu kama hujui, kuna maisha ukiyaishi ni mbegu kwa watoto. Unapanda mbegu kwa watoto.
Samehe leo, kesho mtoto wako ni rahisi akasamehe. Ukitenda wema leo hata kwa wabaya, kesho unatenda, kesho na watoto wako nao watasamehe.
Engarenairobi, Engare, kijito cha maji ya uzima.